Hii si ya kusahau.
E bwana, nayempigia simu ni kijana mmoja ambaye kanifuata kwenye WhatsApp pale, naambia nakuaje boss wangu, siku ya jana niko na hii si ya kusahau. Nikamwambia boss wangu usimind Friday, na unajua tena ikifika kama ni wakati wa holiday hivi, hii si ya kusahau inakuwa yako, shabiki shakiki wa Radio 47.
Hello.
Inakuwaje bro?
Poa sana, mambo bi.
Poa sana, unaitwa nani kutoka wapi?
Omwayo.
Omwayo.
Yes, niko hapa Trans Nzoia.
Kutoka Trans Nzoia County.
Yes, Kitale.
Huko ndio kuna Tawe Movement.
Huku ndio Tawe.
Na huko musala inatumika ama itumikangi?
Ah, msala iko chini huku.
Huko Luanda.
Luanda ndio kuko huko sehemu za Vihiga.
Ehe, huko kwenu mnatumia nini?
Huku ni maziwa kwa wingi.
Na mahindi.
Na mahindi alafu na nyama kidogo.
Kwa mpigo tena zaidi. Unasema uko na hii si ya kusahau bro.
Bro, niko na hii ya kusahau bwana, lakini ni ya huzuni kidogo.
E bwana, tupe tufe mwanangu. Smind.
Safi bwana. Sasa sisi tulizaliwa kwetu ni Kitale tu, tulizaliwa Kitale watu sita. So mzee na madhe wakakuwa tu all of a sudden mzee na madhe waka fall apart. So madhe akaingia nyasi, tukabaki na mzee. So tukakaa tu na mzee, tume mashida mingi mingi hapa na pale.
Naam.
So tulikuwa na dada wawili wadogo wenye wananifuata, so they were young at that time, so walienda wakakaa na somewhere kwa ndugu ya mzee. So my elder sister alikuwa campus, the others walikuwa high school boarding, so I was the one around, nilikuwa primary at that time. So nilikuwa na stay tu na mzee peke yetu wawili. So mzee alikuwa akienda job, alikuwa anafanya job town.
Naam.
So mimi nilikuwa nasoma tu shule ya mtaani ya day school primary. So nikasoma tu shida shida tu, naenda shule, at least unaomba headmaster ruhusa utoke mapema so that at least ukienda home vyombo yenye mlikulia supper ufike kama umeosha, so that at mzee akikam jioni mambo umepanga, so that at least akikuja mnapika mkule tena the following day iendelee hivyo hivyo tu.
Naam.
So mzee tulimuuliza issue na madhe, yeye akatuambia side yake what happened. Unajua wakati tulikuwa young hatukuuliza, so wakati tuligrow kidogo tukauliza mzee what happened between you na madhe.
Yes.
So yeye akatuambia side yake.
Naam.
So madhe aliingia nyasi ile like hakuna kabisa any communication between us na yeye. Hakuna so yani hakuna kuonana, nothing.
Naam.
So in 2020, in 2019, 20, it was 2018 going to 2019, like such a time tu hivi vile tunaenda 25 26.
Yes.
So alinicall. So kunicall akaniambia so tucall ikaniletea jina Eve, anaitwa Evelyn, ikaniletea jina Eve. So kumpigia hakushika. So nikakaa nikakaa, after some few hours nikasema let me text this Eve nijue ni nani. So nikatext, si nikatext sasa, mimi nikatext tu sasa Eve juu sikuwa najua ni nani.
Naam.
Ikakaa like 4 hours then akacall mwenyewe.
Naam.
So kucall, akacall, akaongea, akaniita jina, so nikajua huyu mtu ananijua kwanza. Akaongea hapo sasa, nikamwambia mimi sijakujua, aje introduce, I know you.
Yes.
Akaniambia mimi ni mtu fulani na fulani. Oh, nikamwambia yes, I know you, but ulipotea, ulituacha tu kwa tumekaa tu tumeteswa ni mingi, umetuacha tu na mzae ukapotea bila kusema ulienda wapi.
Yes.
So time tulikuwa tumepanga tukutane, that is in 2020, 2022 September. Tumeongea sasa, amesema alikuwa Busia that time.
Naam.
Tumeongea, akasema atakuja Kitale, dada yake ako Kitale, as who is our aunt now, ako Kitale. So akasema akikuja kwa aunt atacall, then we go and meet her so that atuambie. Hatukuwa tumemjudge like mbona hiyo issue mzee alisema, hatukuwa tumemjudge juu hatukuwa tumesikia side yake. So vile ilikuwa tukutane, so ilikuwa like akuja kama next week.
Okay.
Hiyo ilikuwa around September, mwezi wa 9. So Tumekaa tu home, tulikuwa tumekaa tu home after hiyo ni after period ya election hiyo 22 election.
Nakumbuka.
Yeah, sasa tumekaa tu home, tumekaa home. So sister yake akatupigia. Sasa alipiga na new number yenye hatuna, yenye sina, she called me. Akatuambia, akaniambia Melki sasa poa. Nikamwambia sasa, akatuambia mama yenyu alikuwa mtu ya biashara, so alikuwa ameamka asubuhi kufanya kutayarisha duka yake. So ati alivamiwa na ako hospitali
Da, na wakora.
Na wakora. So nikamwambia hiyo sister yake, nikamwambia sasa fanya hivi, wacha nikupee namba ya my big brother so that from there hiyo communication mu make mjue vile kunaenda, juu at that time mimi nilikuwa na simu but sasa haikuwa yangu, ilikuwa yenyewe. So nikamwambia unaweza nipigia alafu nipate niko off. So nikampea namba ya brother, wakaongea wakaongea. So one of my brother akasema ataenda kumwona Busia hospital. Si akafunga safari akaenda the following day. So kufika huko akasema madhe yuko mbaya but atareleasiwa and then akuje Kitale sasa ndo so that hiyo mambo ingine iende baadaye, tuonane, alafu ndo tujue what transpired between them.
Muonane. Naam.
So a certain day tulikuwa tu tunatembea na my brother, alikuwa leave, alikuwa mtia job, sasa alikuwa leave, alikuwa tu nyumbani. So tulikuwa tumeenda tu kutembea, hiyo ni like 3 days after ametoka huko. So tukarudi home. Sasa wakati almost having supper, akapigiwa simu. Sasa hiyo simu sasa yeye aliambiwa tu madhe amepass.
Hey. Hivyo tu.
Yes, Madhe amepass. So yeye hakuniambia, so yeye akatoka akaenda ku communicate na other two big brothers and sister.
Yes.
So baadaye ndo nikakuja nikajua ati ndio akatuambia madhe amepass na ako mochari, amepelekwa mochari huko Busia.
Da.
So sasa hiyo kitu inaniuma juu hatukupata kujua what really happened between them, so that at least unakaa ukijua ilikuwa hivi na hivi.
Upate closure, upate closure kwa sababu kama mtoto wewe unaona ah, mbona mother aliniacha, yani huwezi elewa yani.
Yeah. Sasa unajua, yeah, we were bitter with her by the way.
Yeah.
We were so bitter
Na yani hukupata chance ya kumuona kabisa kabisa kabisa.
cause since alitoka home, never nilimuona kwa sanduku.
Na nini kilikuzuia between ile siku ya yeye kukupigia simu mpaka hii siku ambaye anaenda OC? Nini kilikuzuia? Ni hela ya kwenda ama nafasi ama nini?
Sasa at that time nilikuwa high school. Alafu sasa pia yeye hakuwa anataka kuonekana.
Ah.
It's like she was not ready.
She was not ready for you guys.
Yes, I think she was not ready. That's why maybe alikuwa na anacheza hide and seek maybe. Tulijijazia tu kitu kaa hiyo yani.
Have you forgiven your mom, bro?
Yes, sasa tuliamua like tu it is what it is. Tukamrelease tu yeye aka rest in peace.
Naam.
Yeah, na tukaamua tu hiyo story sasa tukawachana nayo na tukatulia tu.
Naam.
So we are still living with our father. Yeah, na tuko sawa. Sasa kitu tu inaniuma ni hiyo yani kupata tu hiyo chance ya kutuambia tu like what really happened.
Because unajua there are always two sides of the story or three sides of the story, sio?
Alafu pia Yeah, so that you can judge, so that you can come up with a clean, yeah.
Conclusion. Wazungu wanaita closure. Hiyo closure waga muhimu sana. Afrika ni kitu ambacho hatutaki, lakini hiyo closure waga muhimu sana sana sana.
Sana sana. So ikakuwa tu hivyo, akarest. Sasa in fact ile ya ukweli anatujua kwa sura, like alikuwa anatujua kwa sura, but akiambiwa anything about us haizi jua. Like sahii wewe si unajua, sema wewe na Mbaruk sahii si mnajuana, alafu mtu akwambie Mbaruk ameiba, utasema hii juu unamjua, utasema either ni ukweli ama ni uongo
Naam. Kulingana na venye unamjua.
kulingana vile unajua. Sasa yeye alikuwa tujua, angeambiwa kijana wako amefanya hivi, hana kopi, hajui kama ni ukweli ama ni uongo.
Ajui ya.
Yeah.
E bwana, I'm really hoping that you get closure, bro. Pole sana boss wangu. Insha Allah kama ni kweli watu wanakutana kule kwa Mungu, utakutana naye siku moja na utapata fursa kumuuliza.
Yeah. Alafu sasa ndio tujue mambo inakuwa namna gani.
E bwana, msamee madha.
Ah, tuli release everything.
Naam.
Tukaachia tu Mungu afanye mambo yake.
Shukrani sana bosi wangu, share story yako nasi na pole sana.
Shukran bro. Alafu brother,
Naam.
hiyo nini bwana, nimejaribu jaribu sijapata kitu bwana.
Ipi?
Hiyo inaitwa funga bwana, funga mwaka.
E bwana, Saizi tunafungua mwaka ndugu yangu, fungua mwaka alafu tupatie plan zako za mwaka, alafu unapigwa aidha shilingi 1,000, 2,000 au 3,000.
Sasa nasikia mnasema ni fungua. Sasa ni fungua. Nimejaribu bwana, sijapata. Hata ukiniwekea 200 ndugu nitashukuru.
Ingekuwa uwezo wangu bro, mwanzo ningewekea bradhangu, sistangu na familia yangu mwanzo.
Eh,
Ingekuwa uwezo wangu, ai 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 ai, ningefungua nao sana, lakini we keep on trying bro.
Sawa, shukran bora, asante bwana.
Karibu sana boss wangu bwana. We, stori zingine huwa ni noma sana. E bwana, ukiipata mahali njoo tukulipe na hii si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.